Ripoti ya Ayo TV kutokea viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhusu taarifa ya hali ya dawa za kulevya nchini kwa mwaka 2022 ambayo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama. Na katika taarifa hiyo inaonyesha bangi ndiyo dawa za kulevya ambazo zinatumika kwa wingi zaidi nchini. Lakini kitu ambacho kimeonyesha tofauti zaidi ni kwamba zao hilo linalimwa hasa kwa mikoa ya kaskazini ikiwemo Arusha, na moja ya familia wameweza kukamatwa wakitengeneza juice pamoja na keki ambazo wanachanganya na bangi ambayo ni kali zaidi.
Hivi karibuni kumeibuka, na hapa nitaweka msisitizo kidogo ndugu zangu, kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juice, majani ya chai na wakati mwingine hata keki. Tukiangalia taarifa ya dunia ya dawa za kulevya ya mwaka 2022, utaona kuwa asilimia 40 ya nchi zenye matumizi makubwa ya bangi zinakumbwa na idadi kubwa ya wagonjwa na magonjwa ya afya ya akili pamoja na uhalifu, uvunjifu wa amani, vyote vimeonekana kwa kiasi kikubwa katika mataifa hayo. Kazi kubwa ambayo tumeona ni lazima tuifanye baada ya kufanya utafiti na kugundua tatizo hilo sasa linaanza kujitokeza, tulikubaliana operation maalum za ukamataji, kwanza za utafiti kujua maeneo yenye athari kubwa ni yapi, lakini na ukamataji tuzipeleke kwenye maeneo hayo, na zimezaa matunda. Kule Kilimanjaro, Arusha tumefanikiwa. Kuna dada mmoja anaitwa Eliwaza Pyuza, tumemkamata yeye na mume wake raia wa kigeni wakilima bangi, na tulipofuatilia kwenye nyumba yao tulikuta kule wametengeneza hizo bidhaa, biskuti, tengeneza asali, wana keki, lakini zote zimewekwa bangi yenye kilevi kikubwa na zimeshapakiwa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hizo biskuti, asali, keki, vyote vimetengenezwa vizuri kwa ajili ya kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo mamlaka ilifanya kazi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba mamlaka iko serious na jambo hilo. Hao watu tayari walishachukuliwa kwenye mkondo wa sheria na walishafungwa miaka 30. Tumeshawafunga hao miaka 30 tayari. Kwa hiyo hiyo imekuwa tayari ni fundisho kwa wale wengine wote ambao wanafikiri wanaweza wakaendeleza biashara hii kwa kutumia vyakula ambavyo watoto wetu wengi ndio wamekuwa wakivitumia. Kwa hiyo naomba niendelee kuwapa uhakika kwamba kwa sasa tumetangaza vita. Hao wote ambao wanatumia bangi kuweka kwenye vyakula ili kuwadhuru watoto wetu na kizazi tulichonacho hawako salama. Kama tumeweza kumkamata raia wa kigeni na mke wake Mtanzania, lakini vile vile tulishakutana na kiwanda kingine kimoja. Sasa hatutakisema kwa sababu tayari shughuli za upelelezi zinaendelea. Tuna kiwanda kingine tumekikamata, wanazalisha huko biskuti, wameweka pia bangi. Mamlaka inalichukulia jambo hilo kwa uzito mkubwa, kwa sababu eneo hilo tukikosea kidogo tu, matumizi ya bangi yatasambaa kwa haraka sana, na hasa kwa watoto, kwa sababu watoto ndio wanapenda kula biskuti, keki, lakini hata nyewe wakubwa pia keki mnakula kula, kwa hiyo mnaweza kujikuta hapo lugha gonga na hapa huwezi kujua kumbe jambo limeshaingia. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waandishi wa habari, katika eneo ambalo serikali imetoa maagizo mahususi kwa mamlaka ni kuhakikisha tunafanya operation za kutosha za kukagua viwanda vyote vinavyozalisha biskuti, vinavyozalisha hivyo vyakula, kujua usalama wa vyakula hivi. Lakini tunazo mamlaka zetu nyingine ambazo zimekuwa zikitusaidia pia kukagua ubora wa vyakula ndani ya nchi kupitia sekta na wizara nyingine. Naomba niwahakikishie tuko salama kwa sababu mamlaka imeshagundua na jambo hilo linafanyiwa kazi kwa karibu sana.
Ziko taarifa nyingi kwenye mataifa mengi mbalimbali zinazosema kwamba bangi pia inaweza kutumika kama tiba, lakini kwa sasa ndani ya nchi yetu katika orodha ya dawa zilizopigwa marufuku kama ni dawa za kulevya nchini, bangi bado inabaki kuwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika taarifa yangu leo, bangi bado haijaondolewa kwenye orodha ya jedwali ambalo pia linaletwa na miongozo ya kimataifa. Bangi bado iko kwenye orodha ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kama itafika huko mbele, siwezi kujua kama na sisi tunaweza tukaamua sasa bangi iwe itumike kama ni chanzo cha tiba. Sasa hatua tukifika huko, nadhani miongozo na taarifa nyingine zitatolewa, lakini sheria yetu mpaka sasa bado ipo na inahitaja bangi kama dawa ya kulevya. Lakini na nimesema hapa mwanzo madhara yake pia ni makubwa. Nimesema hapa 40% ya nchi hizo ambazo zina matumizi makubwa ya bangi, raia wake wengi wamekumbwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ili tuondokane na hayo tukaibadilisha kuwa tiba, nadhani kuna taratibu, miongozo ya kimataifa, lakini sheria za nchi, miongozo ya afya ndani ya serikali. Kwa hiyo tukifika huko taratibu hizo zitawekwa wazi na tutaona kama taifa tuelekee wapi. Sasa umesema vizuri kwamba kwa nini kwenye keki, kwenye juisi na vitu vya namna hiyo. Ni kweli hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wana mbinu nyingi za kuwapata watu wengi. Inawezekana ushawishi wa kukushawishi wewe ama mimi kuivuta bangi kama ilivyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo lazima watumie njia mbadala ambayo inawezekana wewe usijijue, ukagundua ukinunua keki mahali fulani ukiwa unaila inakupa labda vichocheo fulani, ukafikiri aina ya mapishi hiyo ya keki hizo ni mazuri, kwa hiyo utazoea kwenda, utazoea, baadaye utagundua kwamba kumbe ulichokuwa unakula ni bangi, unageuka kuwa mteja na unaingia kwenye uraibu na utataka matibabu ili tukurudishe tena. Unaweza ukakuta juisi mahali fulani, labda ukienda kuinywa ni tamu, na ukishainywa unajisikia kitu fulani, kama inakupendeza utarudi tena na tena. Kadiri unavyorudi ndivyo unavyoendelea kuwa mteja, na mwisho wa siku utatafuta kwa nini hiki kinachowekwa humu nisikipate hasa chenyewe original. Ni rahisi kukupeleka kwenye soko la bangi na ukaanza kutumia bangi moja kwa moja. Lakini kuna wengine wakaishia hapo hapo tu, wanapenda wanapenda, tayari ile ni soko kubwa la bangi linaendelea. Na ndio maana tumesema tutapambana, ni lazima tuwabaini na ni lazima tushughulike nao. Hatutaweza kuruhusu, kwa sababu matumizi ya chakula yakiwa na kilevi cha dawa za kulevya yanaweza kudhuru Watanzania wengi kuliko hata wale ambao wanaingia kwenye uraibu kwa kukusudia wao wenyewe.